Read the disclaimer and enjoy the video.
Rudishiwa kuma yangu. Twende nayo. Na wale watu wataipata mnyonge nayo, who cares? Sitalia tena.
Ah, fuck.
Life must go on after the kuma. Life aluta continua. Nobody gonna stop reggae. Sihami TikTok. Kama ni ya mamako beba. You are happy to see me go down. Yeah, the strong woman is going down. Eh? Hii story yangu ni kama Samson and Delilah. Watu hawako wanajua Samson nguvu yako waitoa wapi? Samson nguvu yako waitoa wapi? Then they came together and assigned a woman. Ya Samson worked. Yangu mimi nguvu yangu haiko kwa kuma yangu. So I will let the kuma go and we continue with our life. Why am I hanging so much on this issue ya kuma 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 all the time? Hey! Unajua Abubakar nina trend Kenya number one.
Nimesikia ndo sahii na ndo naona hapo watu comment wanaongea.
Watu wanatafuta kuma. The most searched person on social media.
Nyako.
Kuma ya Nyako. Kuma ya Nyako.
Kuna wazimu. I don't know whoever posted that thing alikuwa nafikiri atani break. Sijui atanifanya. I don't know. I don't know what the idea was. Or I was going to run away. Mimi tangu hiyo kitu iko exposed, sijawahi kosa.
We jamani, mambo ndio hiyo, mambo ndio hiyo guys. We kumechemuka. Sikizeni hapa.
I am not going to back to Big Daddy. Google Nation. I will never ever talk on WhatsApp with Big Daddy. Take this from me. Take it to the bank. Mrecord. I am not in love with Big Daddy. I'm not going back to Big Daddy. I don't love Big Daddy. I will never nyonga with Big Daddy. Take it to the bank. Big Daddy, stop sliding in my inbox. I don't need you. Beba wanawake wako upotee, mimi sikuhitaji. You have too much to do. I don't have space for you in my life.
We guys, huyo ni Nyako after kuma yake kutrend, eh? Guys, hii ni siku ya tatu kuma ya Nyako ina trend kama kitu ingine, watu wangu, lakini si niliwaambia Mario kuma iko kama unataka kuiona, yani siwezi ificha cause you know it's all over, yani iko kila mahali. Niliwaambia at Passive TV huko tunaekanga vitu chafu, hiyo kuma iko huko ina trend number one. Let me tell you guys, si mchezo eh. Lakini uzuri wa Nyako ameaccept. Hebu sikizeni hapa, ye mwenyewe ameaccept, amesema you know I can't cry anymore.
A few hours later.
Nilikwambia niko na kinembe refu. And that is the first thing you can see ukiona hiyo video. Sawa sawa. Those who are very eager to see the video. Mnacheka nini? Kuna watu walikuwa blessed. Kuna zile nono zinalia machozi, kuna zile zina smile, kuna zile zinakaa hivi. Kuna zile kinembe inakaa kama blanketi blanketi, kuna zile kinembe inakaa kama nini, matumbo matumbo. So everybody belongs somewhere.
Ona kinembe, kinembe imepotea. Inaitwanga maragwe. Maragwe imelost. So choose where you belong. Mimi yangu Okongo ni kubwa na imefura. Pray God that you will see it. Cause wanaume wengi watanyonga na hiyo kuma. I have no choice. Yeah, if you are caught in the act, what you do? What do you do? You make fun of the act, ama crying about it, seeking sympathy. I have owned
We guys, acheni niwaambie mambo imechemuka, mambo imechemuka. Saizi Nyako ameaccept, yani amesema hatalia tena, amekubali yani kuma yake, yani iko inaonana kila mtu jamani. Guys, nyi umeona hiyo kuma? Hebu comment hapo below. Wewe umeiona aje? Ni venye tu anasema imefura ama haijafura? Jamani.
Wameniuliza if I can consider leaving TikTok. Nimewambia naenda TikTok, naachia nani? Na ujue hiyo kuma imepigwa picha tena huko kwa polisi, imewekwa kwa file, imepigwa screenshot wakaweka kwa file. Nimeambiwa fungua video.
We guys, mambo ndio hiyo. Watu wangu. Yani hiyo kuma ya Nyako imeunganisha wa Kenya. Yani hata saa hizi ukienda search bars zote zinasema kuma ya Nyako. Yani hiyo kitu imeunganisha wa Kenya hivi. Guys, kuna mambo mengi sana ina happen Kenya, uchumi and whatever, but saizi yani watu wameweka hiyo kando. Saizi ukienda kila mahali watu wana search, hakuna mtu hataki kuiona. You know, Nyako is that famous woman mwenye huwa anaongea kila kitu, mwenye huwa ana bust kila mtu. Yani she's that woman who never fear. Guys, na huyu mwanamke si ametrend. By the way, she have traded for the whole of last year. Na this year pia ndio huyo ana trade. And now yani vyenye amekuwa na trade hivyo, yani scandal zimekuwa zikitokezea hapa na pale and na watu wamekuwa na reaction different. Kuna watu wenye wanampenda, kuna watu wengine wanamchukia, wanasema she's very rude. Guys, mnakumbuka ile time alitukana sana Lulu Hassan na but baadaye akakuja aka apologize tena. Amekuwa kwa Lulu Hassan ako there, yani au ni watu wenye wamebishana na wao sana kwa mtandao na like ikakaa si vizuri. Wale mafans wenye upenda mtu kama Akothee nikiwa mmoja wao, yani hatukufeel vizuri, but uzuri wa Nyako hata akifanya hivyo, mi for me naonanga ni kama crowd chase, cause baada ya hapo anakuja ana apologize. Guys, we jamani, guys, nataka msikie huyu jamaa anaitwa Mwiti hapa, msikie yani alikuwa na yapi ya kusema kuhusu hii TikTok iko na mambo. Hii TikTok.
Hata sijui Big Daddy alikuwa ananyonga na nini, na venye hiyo kinembe yako inakaa kukaa hivi. Kinembe yako inakaa kukaa hivi. Hata sijui kama alimwaga. Hata sijui kama alimwaga. Hata sijui kama Big Daddy, hata kama sijui kama Big Daddy alimwaga. Na hiyo kinembe yako inakaa kukaa. Inakaa kukaa tu sura mbaya hiyo kinembe yako. Nikome. Mimi nikuposte na kama ninyonge na wewe ama. Ninyonge na wewe ama. Mimi hata siwezi mbao nikiona kinembe yako.
Guys, huyo ni Mwiti. Mwiti anasema haezi post kuma ya Nyako Telegram, yani hana haja nayo. Although hata kama ameiona, yani haijambaba, haijamfurahisha. Guys, unakumbuka Nyako kuna ile video alitrend sana Wakiwa na Sidi. Hiyo video ili trend, yani guys, hata saa hizi ukienda kila mahali Facebook, YouTube, kila mahali, yani hiyo video mpaka wa leo huwa tu inaenda. So kuna hii huyu msichana anaitwa Sidi. So Sidi alikuwa anaambia Nyako alinyonga na Mwiti. Na yeye sasa alikuwa anaonyeshana like, oh, Mwiti si mtu mwenye unaweza nyonga na yeye. Yani of all the people ulichagua Mwiti unyonge na yeye. Eh? Sasa akamuuliza, na sasa uko na hiyo boro ya Mwiti mkinyonga? Akasema hapana. So akabust Sidi akamwambia, guys, na acheni niwaambie watu ni werevu kwa hii dunia. Yaani unaweza kuwa unafikiria we ndio mwerevu, but kuna watu wengine werevu zaidi. So Nyako akauliza Sidi, na uko na boro ya uko na hiyo boro ya Mwiti? Akamwambia hapana. Akamuuliza kwa nini wewe hukumchukua video? Cause yeye alikuchukua, mbona wewe huku unamchukua video ndio uchukue hiyo boro yake? Akasema hapana, yeye Mwiti alikuwa kwa giza. Akauliza mbona wewe ulikubali kubeba ufara hivyo? Eh, wewe unanyongaje na mtu mwenye ako kwa giza? Sasa guys, nataka niwaonyeshe Nyako yeye alinyonga na huyo Big Daddy. Big Daddy walikuwa wanaonana tu vizuri, but Big Daddy akamrecord. Akamrecord vizuri, kumrecord tu vizuri, akaficha sura yake. Eh? Acheni niwaambie sasa wamama, acheni niwaambie hapa, hii ni uelewe. Sasa acheni tuchanuke. Let us be wise. Sasa kama unanyonga na mtu, acheni sasa niwachanue. Pia wewe make sure umerecord. Yani akirecord yeye aachilie yake na wewe uachilie yako. Make sure umerecord. Make sure pia uko na hizo vitu. Mtu mwenye yeyote unanyonga naye, make sure hizo vitu uko nazo kwa simu. Cause yani saa hizi venye imefika, siwezi sema ati like okay, hatujaongea mambo ya watu wacheni kunyonga nini nini. Tumeiongea sana. We have been talking of this for long. But watu hawasikiangi. So the best option ni nini? Kama unanyonga na mtu screen record yako na we on the other side screen record yako. Unaona? Aya, kama sio hivyo, kuna apps kama Imo. Unaona Imo? Imo hakuna mtu mwenye, unaona hata audio yako ukifunga unaenda una block, yani mtu haezi, hata haezi record video mkinini mkinyonga mkiwa na yeye, haezi hata kidogo. Kuna setting, unaenda pale juu unaangalia setting. Acheni nione kama hii simu haina Imo. Nilikuwa nataka niwaambie venye mtu huwa unaenda, but just fuata hiyo kitu. Ama uende Google. Google saizi ina explain kila kitu. Uangalie venye unaweza block mtu asikuscreen record hata kama mnaongea. Ukitaka app nzuri yenye iko na good good secret, ha? Yenye mtu haezi nini tena, enda kwa Imo. Imo ufanye hizo setting zote. Hakuna mtu mwenye atawahi nini, atawahi ku screen record, ama hakuna mtu mwenye atawahi akiku screen record itamuonyesha ina screen record, but ikienda kwa gallery inakuanga iko blank. Ha? Haezi akirecord voice yako kuzi anataka maybe atumie watu wengine, hai inakuanga blank. Ata record but hata maybe inaweza ikakuambia, inakuambia fulani wa fulani ana record, ndio kitu yenye ulikuwa unaongea unaacha kuongea, ama kama ni kitu ulikuwa unafanya unaacha kufanya, cause unajua atafanya nini, maybe anakurecord ndio akuexpose. Unaona, we nakwambia mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, nawapenda sana, see you in the next video. Udaku, udaku guys, acheni tufanye udaku kwa hatuna kitu ingine ya kufanya guys. Kama uko na hiyo chance, acheni tuchape udaku. You know, this is it. Kama hii ndio mambo inafanya Kenya igrow, acheni tuyafanye kabisa, cause tutafanya ingine gani? Ni gani ingine? Tafadhalini mniambie, watu wenye mnaniambianga hiyo udaku yako imezidi, tafadhalini. What else? Nipatieni kitu ya kufanya, nitaachana na udaku, eh? But I do enjoy this space. So kuwe na wakati mwema, much love and see you in the next video. Bye bye. Mwah.